Mambo anayofanya Mheshimiwa Rais wetu ni makubwa, naombeni sana tumuunge mkono, lakini tutamuunga mkono kama sisi wenyewe tutakuwa na umoja na ushirikiano. Suala la umoja na ushirikiano ni zuri sana. Sisi tunapokuja tukaona hali hii Pangani ipo, tunafarijika, tunafarijika sana. Tuacheni migogoro kabisa jamani, ndugu zangu, migogoro haijengi. Migogoro inasababishwa na makundi. Makundi ni kitu cha kawaida, lakini makundi kwa mujibu wa hizi kanuni, makundi yapo kwa mujibu wa kanuni hizi wakati wa chaguzi, lakini baada ya kumaliza uchaguzi tunarudi sote ni wana CCM. Kwanza CCM huwa hawashindani, huwa wanatafuta kiongozi. Naombeni sana ndugu zangu, suala la migogoro hii ife, tuiwekee basi, kama ni kanuni zipo basi ziwe na limit. Kama ni miezi 6 tumemaliza, watu wanajenga chama. CCM haiko hapa. CCM iko kuanzia ngazi ya shina, tawi na kata. Sisi ni viongozi tu, na CCM sio kutembea na bendera. Kule ndio kunaleta ushindi kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kama hatukushuka chini kabisa kuanzia ngazi ya shina, kwa kweli kuna hatari ya kuipotezea CCM mwelekeo wake. Kwa hiyo niwaombeni sana, tuanzeni ngazi za shina, na mimi nimwagize mwenyekiti, katibu, ziara ambayo tutafanya hapa sisi waneki, kwa sababu Tanga tuko waneki watatu, basi mtuandalie wizara zaidi ya siku 2 au 3, tuanzie ngazi za mashina. Lakini chengine ndugu zanguni, chama chetu kinaongozwa na katiba, taratibu na kanuni. Bila ya kusoma vitu kama hivi hatuwezi kuongoza kwa uadilifu. Ningewahusia sana, napenda niwaeleze swala hili kuwa lazima tusome hivi vitabu. Kwanza kuna ilani ya uchaguzi 2015-20. Ni muhimu sana ilani hizi, nina imani kwa uongozi wa mwenyekiti wetu Mzee Mnegero na katibu Mtelela, ilani hizi bila shaka zipo, maana sikuona kwenye taarifa changamoto, na nina imani katiba zipo za kutosha. Kwa hiyo ni vizuri tutakapofuata miongozo hii, basi migogoro na migongano hii haitojitokeza.
Chama chochote cha siasa ni lazima ujinadi kwa sera zako na yale unayotekeleza. Sasa sisi viongozi wa ngazi zote tusikae kimya, lazima tuzunguke huko tunanadi yale mazuri yote yanayofanywa na chama chetu, yanayofanywa rais wetu ambaye ni wa CCM. Kwa hiyo sasa rai yangu kwenu, kwa sababu tunaelekea chaguzi zile, jamani tujinadi. Biashara ni matangazo. Usipojitangaza watu watakujuaje? Kwa hiyo tujitangaze. Chama chetu ni chama chenye dira na mwelekeo mzuri. Kwa hiyo sasa sisi kama viongozi hatuna budi kutembea kifua mbele na kunadi yale yote mazuri. Tumeona utanuzi wa barabara, barabara nyingi zimetanuliwa. Lakini tumeona ujenzi wa barabara za juu. Tumeona ununuzi wa ndege si moja ni zaidi ya moja. Tumeona ujenzi wa meli si moja ni zaidi ya moja. Bomba la mafuta nafikiri nyie ni watu wa mkoa wa Tanga ambao tutanufaika nalo sana, na sasa hivi ukifika pale watu wako site muda wote. Usambazaji wa umeme wa REA vijiji vyote na wengine sasa hivi wakandarasi wako site. Hata kama kuna changamoto basi ni ndogo ndogo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.